Wewe wanangu, baada ya kutembea kitaa sana kizima kambini, nimekutana na maafisa wa kambi, wana Kizon Boys na yeye mardin. Tukumbuka yeye mardin ndio kiongozi wa wasanii kambini, lakini siku hizi sijui simuelewa kivile, nataka nione naye mimi. Mardin vipi ndugu yangu?
Safi bro.
Inakuwaje?
Fresh.
Fresh. Bana, huyu ndiye mardin, huyu ndio kiongozi wa wasanii. Lakini tumesikitika sijui kwenye tuzo zako wewe baba. Wewe unashirikishwa na mtoto mdogo sana kwa nini bana? Mdogo follow huyu. Sijui wewe kipengele chake na chako kiko sawa kwa nini?
Ni fresh, si nani msanii?
Ni msanii.
Eh.
Sasa akikuzidi itakuwaje lakini hapa?
Kawaida.
Kawaida kabisa.
Eh.
Sasa mbona siku hizi unaonekana sana, siku hizi umezima sana kwa nini inakuwaje?
Nimezima wapi?
Yeah.
Kwenye game au kwenye kuonekana ama kwenye nini?
Tunasema kwenye game watu hatukuoni. Hatukuoni.
Mimi sijazima bana. Nyimbo zangu zipo mtaani zinafanya vizuri.
Ah, una hakika.
Eh. Sana tu.
Sijui nizime mziki, maana mziki naona unichanganya.
Hapo na vituko wewe.
Eh bana, niko na mardin hapa. Jamani nimewasha tena. Wewe nimewasha. Jamani, niko na mwanangu nani mardin hapa, tunapiga story moja mbili tatu. Ni kijana mstaarabu sana, lakini siku hizi simuelewelewi. Vipi inakuwaje lakini mambo familia inaendeleaje?
Dua dua.
Dua dua kabisa. Iko vizuri kabisa.
Yeah.
Lakini umezima sana kwa nini? Kimziki umezima bwana.
Mimi sijazima bana, project zipo zinakuja kwa mipango.
Eh bana, ndio maana nikitaka kuongea msanii nataka nimcheki. Eh bana, ikiwa kinachukua shilingi ngapi? Kiatu hichi.
15,000.
Ah, sikia ndugu yangu. Wasanii wanatoboa ndugu yangu. Msanii kuvaa kiatu cha 15,000. Wewe unataka kuvaa kiatu cha 25,000, cha 30,000. Unataka uvae. Eh bana.
Sasa
Shilingi ngapi?
hii hapa haijakamilika bei kwa sababu ni sijavalia vingine ambavyo vimenunuliwa nani vina ni sare yani tuseme.
Pochi shilingi ngapi?
Sare 15.
Lakini tukicheki pochi kuna hela au vipi ni mapambo tu lakini.
Kwenye pochi kuna
Kuna ngapi shilingi ngapi tuambiane ukweli bana. Sisi wasanii wengi wakipata hivyo.
hii hapa sio pochi ya hela, hii hapa ni pochi ya usafi.
Eh.
Kuna natembea na sabuni ya harufu. Ina maana napofika sehemu
Tuone kwanza. Ah, tuone mimi sasa kwa mna tuone kama hivi.
hii hapa ni sabuni marashi hii hapa. Ina maana nikifika sehemu na nawa mikono ni ya usafi, ni kwa ajili ya usafi.
Jamani. Kuna msanii mwingine utamwona tu utamdharau eti nini afai. Jamani, jamani atembea na sabuni ya harufu.
Hiyo ni ya usafi bana, usafi, usafi kwanza.
Yaani yangu hiyo ukijipaka hata safi zinaisha. Ah, jamani uko vizuri sana jamani.
Huo ni usafi kwanza.
Itaka kumdharau bwana. Eh bwana, uko vizuri sana ndugu yangu.
Au unasikiaje hiyo?
Ah, bwana
Niko peke yangu kutembea na sabuni mfukoni kwa sababu ya usafi.
peke yako kamini tu. Ni wewe ni peke yako.
Nipo mwenyewe ndio.
Ah, bwana vi suruali shilingi ngapi? Sasa tunataka tuone vitu kama ya zamani bwana.
Suruali ni 25,000.
Hii suruali 25.
Ndio. Ni OG.
T-shirt shilingi ngapi?
Ndio hiyo hapo naona.
Ah, kwa nimeona ndogo yako imeandikwa 25.
Logo yake hiyo hapo. Hiyo sio fake, ni OG.
Tuangalie mkaba vipi? Ni shilingi ngapi?
17 hii.
Jamani, hata tukipiga hesabu kwa haraka haraka, wamesema 15. Hii 25 inakuwa tayari 40. Hii ngapi?
Hii hapa inanunuliwa 7,000 Dar es Salaam hapa sijui wanauza shilingi ngapi.
Yaani tuseme 47.
Yeah.
Kivubi mkaba unachukua shilingi ngapi?
Kama si 17 hii.
17. Takriban 50 zaidi hivi. Yaani msanii anavaa 50. Ungepata vitu ya laki moja unaingua vikipendeza sana.
Sasa hapo umenikuta nipo kikawaida. Na, yani hapa nipo kisela.
Kikawaida.
Sio kama nimevaa eti nimenyukia hadi hapana, nimevaa kikawaida, nimevaa hiyo hela ambayo umesema wewe.
Yeah.
Kwa hiyo nikisema niue na ua kama zaidi ya hiyo.
Yeah. Eh.
Hapo umenikuta nipo kisela, nipo kitaa.
Jamani, mimi sitaki kuwa mnafiki. Na ndio maana nimekutanishwa na yeye mardin. Nasikia? Baby yeye mimi ni yo polisi yo baby. Ndio anajua kuimba, mimi sijui kuimba. Sina sauti ya kuimba. Ndio jamaa ameimba. Lakini jamaa kuimba peke yake ameshirikishwa na mtu. Jamaa kushirikisha au ulimshirikisha wewe?
Nimemshirikisha mimi, hapo ni msanii wangu tena pia.
Wewe. Sasa ile idea ulitoa wapi kwanza?
Idea?
Kwa hiyo lugha ni Kiingereza, unajua Kiingereza, uliishi Nigeria wapi?
Kile sio Kinigeria bro.
Ni lugha gani kile?
Kile ni Kiingereza cha kawaida.
Eh, imba kwanza tusikie. Mimi sitaki kuwa mnafiki.
Baby, let me be your police, oh baby, I go be your cover.
Agobi lugha Kiingereza cho.
Yeah.
Ah, sisikii vizuri.
Yes, I will be your cover.
I will be.
In short, unasema I go be, yeah.
Yeah, I short I will be Kiingereza unasema British Kislang sio kwa vizuri hapo.
Hiyo hapo ni tunasema unafupisha yani.
Alikufundisha nini nani?
Kunifundisha
Eh, kukufundisha kuimba hivyo. Ama wewe Kiingereza nikifahamu kidogo kidogo hivi.
si shule zipo bana. Mimi nimesoma, nimefanya nini?
Sasa umesoma tuition au umeenda chuo? Eh?
Chuo tena bana, hapa kuna chuo.
Hamna chuo hapa. Sasa mjuaje Kiingereza mpaka uimbe hivyo na watu mpaka kuna jamaa mtu wa Nigeria.
Hamna chuo.
Sikia, ni mtu wake wa Davido alipiga simu. Anaitwa Catherine. Kama Catherine kama nani hapa? Yupo Nigeria, yupo Lagos. Alipiga simu mimi Kasko Boy. Eh bana, oh jamani imbe wimbo ni wapi? Jamani shika mbini. Hivi na kuna nani Nigeria hapa? Alibisha. Sikia, kumbe uliimba vizuri hata wa Nigeria walikubali.
Sasa ushindwe kujua kama umetambulika na watu. Ushindwe kuelewa kwa nini kama umetambulika.
Mimi sio kwamba sijui au sishindi kuelewa. Mimi najua nimetambulika, sawa? Ila useme kinachoponza watu wengi au niseme watu wengi wanashangaa kuona aloimba ile nyimbo ya polisi. Mbona yupo kimya? Nini tatizo? Ndio nahisi ndio kinasumbua watu wengi hicho.
Mbona upo kimya?
Mbona yupo kimya lakini kwenye masikio yao nipo. Kwa sababu nyimbo inasikika kila muda, ukienda huku utaikuta, ukienda huku. Kwa hiyo wanataka wasikie nimefanya kitu kipya tofauti na kile, ndio wanataka. Lakini sio kwamba nimepotea kwenye masikio yao, hapana, nipo. Ila wanataka wapate kizuri zaidi ya kile.
Inawezekana labda kwenye muziki wa nani Baby Police labda ulitumia nani kidogo nani ndumba, inawezekana hivyo. Kwa maana ile trend kwa haraka. Sasa baada hapo kazima utumia ndumba ni tuambie kweli. Kwa hiyo
Mimi sijazima kwa sababu gani? Ile polisi nilivyoitoa ikasikika, sawa?
Ukapiga nyingine inaitwaje?
Nikatoa Sherimbu Ndeto ye Kalemi.
Sijasikia ngoma. Ukisikia ngoma mimi sijasikia mimi kama Kasko Boy, unajua haja trend.
Kalemi, hujasikia Kalemi wewe?
Sijasikia. Sasa hivi na views ngapi?
Kalemi. Sijui kama ina K3.5 hivi audio.
Audio, video bado.
Na mwezi huu ndo naachia video funga mwaka.
Mwezi wa 12 funga mwaka.
Yes. Video kali kuliko zote kambini.
Kuliko jamani, sisi tunachojua sisi sasa hivi True Music ndio kundi kusema eti ikifanya gharama kubwa inatoa hela kubwa na video kubwa.
Zote. Yenye gharama kuliko zote.
Sasa
Ushakuona gharama gani wamefanya kwenye nyimbo zao ambazo ukiangalia vizuri inaonekana?
wale wa jamaa, acha nikwambie, acha usiongee, acha nikwambie True Music ukiingia location kwao, wewe ukienda ati jamani naenda kuja kutembea, unapewa dumu ya maziwa. Dumu tu ya maziwa ati yako kwanza binafsi. Mikate, unajua plateau, sasa plateau ya mikate ile unapewa unatumia.
Sasa hizo sio gharama.
Bado gharama
Gharama zinaonekana kwenye kamera. Eh bana, hivi ninavyokuwa nimekula mimi utajua nimekula nini? Kinaonekana kwenye matukio kwenye kamera, unaona hichi ni shingapi, hichi kimegharimu nini? Sio mablanketi, nakuja kuleta mablanketi 2500 eti nimefanya gharama. Hii ni gharama gani?
Kwa hiyo video yako itakuwa kali.
Gharama yangu ni kali, nani video yangu ni kali.
Jamani, ya imagine leo tupo tarehe 15 za mwezi huu. Za mwezi huu wa 12.
Yeah.
Amesema anatoa kitu kizito sana. Video kali kambini.
Yaani mimi nikitoa video yangu hakuna yeyote ambaye atatamani kuona video nyingine kwa muda huu ambao nitatoa video yangu.
Jamani, ameahidi asipotimiza kwenye media jamani afunge masikio.
Kila mtu anataka aone ya kwangu.
Tuambiane ukweli.
Mimi najua mtao utanikubali nikiacha, mimi naachaga vitu vizito, naachia kimoja lakini ni kizito uwezo, yaani kukinyanyua uwezi, ni kimoja tu.
Wewe.
Yaani mimi kiacha dude moja paf linabaki hilo hilo, afu watu wanabaki wanaulizana hivi huyu katoka wapi na anaenda wapi?
Ya umeshirikishwa ama muimba peke yako binafsi?
Mbona hatuelewi? Hiyo nimeimba peke yangu mzee. Video imefanywa Mwanza.
Mwanza. Mimi nimefanya video. Mwanza sehemu gani? Sehemu gani Mwanza ni kwangu mimi.
Mwanza sehemu gani?
Naishi Nyasaka pale ndo kwangu mimi.
Mimi nilikuwa nakaa Lumumba sawa, lakini video imefika imegusa sehemu tofauti tofauti pale pale Mwanza.
Wewe ulipiga video kali kabisa.
Yeah. Mimi nakwambia nimefanya video kubwa ambayo ina gharama zake, na ukiangalia vitu ambavyo nimevichezesha kwenye video yangu hapa Nyarugusu hakuna yeyote ambaye ashawahi kufanya.
Sasa na kwa hivi jamani, mimi naachana naye na mwahidi hivi. Akifanya gharama kama ile video ya DK aliyoimba Dengua, akikizidi ile gharama ile nani ngoma, nitampatia big up. Mimi naisha zangu.
Hiyo big up itakuwa ya mdomo tu au utanipa na hela juu?
Mimi nakupatia milioni 2 cash. Hapana kwamba kupata pesa. Kupatia milioni na mwahidi mimi. Nampatia milioni hizi.
Tuandikiane au? Maana mimi napendaka sana vitu vya kweli.
Jamani, tuandiane kwenye simu au kwenye nani? Hata kwenye simu zile tunatoa mtandaoni.
Kwenye simu tena. Weka shahidi.
Shahidi nani hapa?
Eladi.
Eladi kwa Eladi TV. Ah, amekataa. Jamani, niko na imagine jamani, mimi naachana naye. Nilikuwa kidogo pia story moja mbili tatu hapa. Mtu wangu wa kazi huyo. Jamani anafanya kazi vizuri sana, lakini ndio kiongozi wa wasanii. Lakini shangaza ndio yeye kiongozi, lakini akipita kule wasanii wengine sijui Mungu anisamehe, naenda mimi naenda zangu.
Nikipita wapi?
Ukipita mitaani bwana, unajua show ipo nyingi sana mitaani inakuwaje? Wewe ndio kiongozi.
Hiyo so kwamba ndio heshima ya usanii.
Heshima msanii ni vipi?
Sawa, heshima ya usanii.
Hivi Diamond apita hapo kwenye gari kabisa hapa, kama ndio zinatikisika. Unajua hivyo?
Diamond gani? Maana Diamond ni wengi.
Diamond Platnumz huyu mmoja wa Tanzania. Akipita hapo hivyo, kama mzima anafanya hivyo. Ndio heshima msanii.
Hiyo ndio heshima au hivi?
Msanii ukiwa unapita hivi, watu wanakuona hivi, wanaona kawaida kawaida.
Sio sasa nikuulize swali. Hivi hakuna wengine ambao wanakereka na ile hali ya unapokuwa umetembea unakera watu wengine? Unajua kama inawezekana kuna watu wengine ambao wanakuwa furaha na kile kitu.
Watu wenye wivu hao.
Sio wivu, wanaojielewa.
Lakini
Kuna wengine ambao wanasema kwamba huyu hapa bado.
sisi wapenda maendeleo tunaona kile kitu ni kizuri sana.
Sasa nikupe siri ya maisha ni moja.
Siri
Ukisikia ngoma ikivuma vumvu, vumvu, sawa, inapokuwa imezima, uwaga inazima ile ya kusema kwamba ina maana niseme ukiwaka sana ambao haina mipangilio, ukizima unaibika mpaka kila mtu anakuona wa kawaida sana, hata zaidi ya kawaida. Lakini unapokuwa unajulikana ile unavuma ile ya nomo, sababu kawaida, ina maana haushuki au upandi. Wewe milele unaishi unaheshimika.
Sasa mimi nataka kuuliza swali kwanza, swali ya kiuzushi.
Yeah.
Nataka mimi nataka ndoka zangu, swali ya kiuzushi. Je, ukipiga ngoma na Nyago, ukipiga ngoma na Follow, je, ngoma ipi itatembea sana? Utembea kwanza tuache kwanza unafiki.
Zote zinaweza kutembea na zisitembee kutokana na uimbaji wao. Maana mimi najua kuliko wao.
Wewe unajua kuliko unamzidi Nyago.
sana Wote sana yani sana.
jamani, Nyago Maji nakupeta na kuzidi follow. Yeye Mardin anasema na kuzidi.
Wenyewe wanajua kama mimi nawazidi kuimba, sasa mimi mpaka niseme nini? Niongee mambo mengi na wakati wewe mwenyewe unajua. Kama mimi naimba, mimi sipinzani na mtu wa sijui na nini. Sauti yangu ipo nature, nikiimba hapa live naimba kama studio. Ina maana sauti yangu ya studio ni ile ile, nikiwa live ni vile vile. Ina maana mimi sitetereki wala si si wala nini.
Jamani, Mimi nachoongea mimi, huyu jamani sisi kuimba. Anizidi mimi kuimba. Mimi Kasko Boy.
Hebu imba tusikie.
Nikiimba hapa hivi Baby, ninavyokupenda sidhani kukuacha. Nasikia sauti yangu. Yaani na full style.
Watu wengine hatufosi vipaji, tumezaliwa navyo mzee.
Tumezaliwa navyo.
Yes.
Kwa hiyo Kwa hiyo jamii unamzidi Nyago na follow kuimba, na jamii unasema kweli.
hatutumii nguvu nyingi sana. Sio mpaka mimi nitaje, mashabiki wenyewe wanajua kwamba huyu anajua, huyu hajui, wanajua wenyewe.
Jamani, mimi naisha zangu. Jamani, big up sana, kazi njema.
Asante.
Mungu azidi kukubariki eh. Ama azidi kukubariki.
Aweze kunibariki na Mashabiki wa Yeye Mardin na wana nini?
jamani, mimi naenda zangu.
TV gani?
Wapi? TV ni nyingi tu, sasa sema tu.
Poa. Niseme wana Checheni, sawa? Nipo mbele zenu na kuja kuwatangazia kwamba kuna video yangu suni ya Kalemie. Hiyo hapo ni hiti, sawa? Sija copy wala sio copyright wala sija paste kwa mtu. Ni nyimbo ambayo ni babu kubwa, kwa hiyo video yangu inatoka mwezi huu ya Kalemie. Kwa naomba msubirieni kuona kitu kikubwa sana, video kali sana ya mwaka. Ina gharama kama zote. Unaona nimepanda kwenye farasi. Ushaona msanii anashuti na farasi hapa kweli?
Nani? Farasi ni kawaida.
Anatembea nauliza ushaona?
Nishatembea na farasi mimi.
Katika wale ambao unakubali wewe si kama chawa, yeyote ambao unamjua kwenye wasanii wako ashatembea na farasi.
Ambaye na farasi si nani?
Wasanii wako ambao una
Follow, sasa tembea Masaki pale kwa Masaki pale Dar es Salaam.
Farasi? Farasi gani? Ngamia, punda, farasi.
Nani farasi kawaida ya kifahari inatoka Italia huko Roma. Ameipanda yeye pale. Pale, tazidi mwanangu.
Haya poa.